Yeah, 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 yeah. Tuna- Tunaendelea na electromagnetism au hivi? Tulisema tutakuwa na part nne na tulidiscuss part ya kwanza ya fields na forces, si ndio? Now tunaenda kwenye part ya pili. Hakikisha kwamba una ile video ya kwanza kwa sababu bila hivyo you just be making an academic masturbation eh? Just be tickling yourself, okay? Let's move on. So talk about the electromagnetism, we said we just have the four parts, and you remember about the fields and forces, fields, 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 and the forces, and forces, and forces. So talk about the fields and forces, we discussed about the fields. Here we discussed about the laws for direction. Let me remind you, direction, direction. Lakini pia tuliangalia kuhusu laws for magnitude. Na tuliangalia kuhusu the introductory concepts about the introductory concepts, basic concepts, ambapo hata tuliangalia kuhusu properties, tukaangalia kuhusu the definitions for, tukaangalia how the fields are here. So we talked about the fields. Make sure you have that video. So when we were discussing about the magnitude, tuliangalia kuhusu magnitude for different shapes of the conductors. We had the first one ambayo tulikuwa ni at the center of the circular coil, but the second one ambayo tuliangalia kuhusu wakina Helmholtz coils, maana yake ilikuwa ni application ya the fields at a certain line, at a certain point along the line from the center. Eh? So we just found the fields at this point. Eh? The fields at this point ambapo tulipata hapa the fields katika center, maanake tulipata ni mu n I over who? Over 2r. Lakini talk about this, tukasema the fields tukapata ni nini? Tukasema ni mu n I a square over who? 2, alafu tukawa na x square plus who? Plus a square, lakini 3 over 2. That's all about the fields along the line, at a point along the line. Tukaangalia pia sasa tuangalie kuhusu hatukumalizia kuhusu part ya tatu, lakini kwenye fields hatukumalizia hii part ya magnitude. For a straight conductor now, fields za straight conductor itakuwaje? Kama hii ndo current carrying wire ina carry current I, maana yake itakuwa inasababisha fields zake along here, kwa sababu right hand grip rule inasema kwamba ukicurl the wire like this, maana yake this is representing the direction for current, hizi zitakuwa ni direction za fields. Kama hizi ni direction za fields, maana yake fields zitakuwa zinaenda, this are the fields. Kwa nikisema the fields, labda tuseme hapa kutokea kwenye center hadi kuja kwenye fields hapa ni R, so I'll just integrate Ampere's circuit law anasemaje? From Ampere's law inasema the line integral for BDL is just equal to what? The total current. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba when I just integrate this radius ambayo inasababisha the field, so I just say B itakuwa ni integral dl, dl itakuwa ni mu I. Lakini kinachosababisha hapa kutafuta the perimeter nzima ya fields, maana yake nitasema kwamba the L will just be equal to who? 2 pi r, si ndio? So talk about that, maana yake itasema B will just be equal to mu I over kama ni total current maana yake times n, times n. Kama ni coil, maana yake kama ni wire umeenda hivi kwa kujirudia rudia, maana yake zimeenda turns kadhaa zikaenda hivi, maana yake for the number of turns, but over who? Over 2 pi r, kwa sababu if I integrate this I just get the length. Sasa the length of what causes the fields will be the 2 pi r, the perimeter for those fields, eh? If I have the radius r, okay? That's about the fields for a current carrying wire, current carrying wire. That's about the fields for the current carrying wire, current carrying wire. Uh-huh. How about the fields for the solenoid and the toroid? Eh? Solenoid is just a wire that is coiled in a helix form. Eh? So talk about the solenoid part 4, which is about the fields of solenoid. Solenoid manake ni fields ambazo zinasababishwa sasa na ka coiled wire. Solenoid is a wire coiled in a helix form. Helix form. It's not in a circular form kama ile ambayo tulikuwa tunafanya form. So talking about the solenoid, manake fields za solenoid hapa from the center, manake tusema kwamba fields from the Ampere's circuit law, from the Ampere's, nimekwambia law zipo mbili za kutafuta magnitude. So talking about that BDL, which is the line integral BDL will just be mu n I. So if I say I integrate for the whole length, manake length ya hapa Kwamba current element, kwa sababu umeme wote unapita, kila element inasababisha current. Kwa hiyo talk about this, ujue kabisa kwamba ni kama nina hii length, maanake hii length kuipata yote, maanake nilikuwa na certain number of turns ambazo kila kamzunguko kamoja haka kamduara kamoja, maanake kama kana radius r, maanake kumbe haka tu kupata kamzunguko wake, maanake itakuwa ni 2 pi r. Je, viko vingapi? Maanake times n ndio nitapata the total length, au vipi? Mm-hmm. Okay, so talk about the total length. Kwa hapo kwa mfano na integrate this, maanake certain current element here ambayo inasababisha fields at the point hapa in the middle. Kwa hiyo just be have hii hapa itakuwa ni BL sawa na mu N I. Maanake I just integrate dl, I just get L. So B itakuwa ni sawa na mu N I over L. Ukiona N eh, ukiona eh, ukiona eh, but eh, ukiona umepewa number of turns for a given length, labda number fulani per meter, hiyo maana yake ni n over L, ka n kadogo. So we sometimes say the fields is just equal to mu n I. You see now that the fields for the coil, eh? Those are fields for the coil. Okay. Alafu hii sasa hapa kwenye for the solenoid, hii solenoid inaweza ikategemeana kama hapa, maanake hizi ni fields zikiwa at the middle point, kwenye middle point, kwenye middle point. Tunasema kwamba kama itakuwa huku au huku at the end, maana yake current element kwa mfano at the middle, maana yake inaweza kusababishwa na field, na current elements za huku na current elements za huku. Kwa hiyo maana fields inakuwa B I N ndogo, lakini kwa sababu ikiwa kwa mfano huku to the ends, maana yake at the end, at the ends, maana yake to talk about the fields tutaizidisha kwa nusu, so is mu n I but over 2, kumaanisha kwamba the current element is just one, so we just multiply by a half. Okay, talk about that, that's about the fields. Hmm. How about that's about the solenoid, and we can discuss number 5 is about the so we had the solenoid, we have also the toroid, eh? Toroid, toroid, toroid. Toroid is an endless solenoid. It's just a solenoid, but a solenoid ambayo haina mwisho, haina mwisho kama hii hapo, hii hapo. Manake ni kama vile imeunganishwa, au this is endless, endless solenoid, solenoid, solenoid. A solenoid is the wire which is coiled in a helical form. Sasa tukisema endless manake yenyewe itakuwa na radius hapa r, ambao sometimes kwenye maswali wanakupatia the internal radius, yani hapa mwanzoni kutakuwa na radius 1 na huku mwishoni the outest radius manake R2. Sasa kutafuta hiyo radius ambayo ndio itakuwa inakupatia field, manake itakuwa ni average ya hizo mbili. Manake itakuwa about R, it will just be R1 plus R2 but over 2. That will be the average radius ambao sasa nitakuja nitumie. Talk about the toroid is a solenoid. Kwa hiyo formula ya solenoid ndio tutakayotumia kwenye toroid. But what is the modifications about those radiuses? So talking about the solenoid, tumeona fields, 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 fields at the center of a solenoid. Tumeona kwamba wana at the center of the solenoid, at the center of the solenoid, field was mu n I. Ehe. Kwa manake kumbe tukisema who is n, manake sometimes n unaweza kumfungua is mu n I but over who? Over length. This one ndo n ndogo hapo. Aha. Kwa sasa sisi manake for toroid ile ilikuwa ni solenoid, eh? For solenoid ilikuwa hivi. Sasa now is an endless na ina radius r. So talk about the length itakuwa ni 2 pi r. Si ndio? Eh? But this now R for toroid now R itakuwa ni R1 plus R2, the outer plus the internal over 2 to get the average R. That's about the fields on the toroid. Hapo sasa tunakuwa tumemaliza kuhusu the concept of the fields. Tukiwa na concept tatu ili tuseme kwamba unajua kuhusu fields. You know about the general concepts and the properties, you know about the laws for the magnitude, and you know about the laws for the direction to determine the fields. Okay? Okay. Let's move on. Tuangalie kuhusu now forces. Let's discuss about the forces. Forces on a current carrying wire au on a magnet, the forces. Ili tumalize part ya kwanza Alafu tumalizie zile parts zingine, parts tatu. Electromagnetism kama kawaida nakukumbusha na part nne. Hii ni part ya kwanza ambayo ni fields na forces. Sasa hapo tutakuwa tumemaliza part ya fields. Let's discuss about the forces. Forces hii kwenye part ya kwanza. Forces. Kipengele B kwenye part ya kwanza fields and forces. Hapo kwenye forces maana yake tutaangalia kuhusu forces on a moving charge. Kwa hapo tutaangalia kuhusu charge, lakini tutaangalia forces on a current carrying wire. Forces on a current carrying wire. Alafu cha tatu ambacho tutakuja kukiangalia, tutakuja kuangalia kuhusu torque, kwa sababu ukiwa na force lazima uwe na torque na moment na magnetic moments. Lakini cha nne ambacho tutakwenda kukiangalia, tutaenda kuangalia kuhusu the current balance, current balance. How do we measure mechanically the current balance mechanism? Okay. Let's talk about the force on the charge. Talk about the forces on a moving charge. Kwanza hauwezi ukapata ukawa na magnetic forces charge. Hauwezi uka experience the magnetic forces on a charge kama charge iko static. Cha kwanza ili experience, kuna factor mbili ambazo zitakusaidia wewe kujua kwamba hapa there is a force experienced in magnetic field. Kwa hiyo ukiweka charge within the magnetic field static, cha kwanza hauwezi ikapata the magnetic force, lakini ikiwa ina move manake itapata the magnetic force. Cha pili, lazima iwe na velocity component ambayo inakuwa perpendicular na fields. Kwa hiyo ikiwa kama ina move parallel na fields, fields inatoka huku zinaenda kule na yenyewe inatoka huku inaenda kule, parallel au anti parallel, manake hiyo hamna the forces there. Lakini kama itakuwa ina component fulani ambayo itakuwa perpendicular, velocity yake itakuwa perpendicular. Kuna factor mbili, the velocity should have a velocity which is perpendicular to the field, na inatakiwa iwe in motion, should not be in static. Okay, so hapa kwenye forces kuna vitu vitatu ambavyo nataka tuviangalie hapa. Kuna vitu vitatu ambavyo nataka tuviangalie. Cha kwanza, we just discuss about the motion, motion yake charge ikiwa kwenye field. Cha pili, we just discuss about the experimental formula, formula for force. Lakini cha tatu, tukishajua force maanake magnitude, maanake tutaangalia kuhusu the direction. Baada ya kujua direction, cha nne ambavyo tutaangalia kuhusu one of the application of the charges zikiwa zina move, tunaita Hall effect, the generation of the Hall voltage. Au mm-hmm. Let's discuss about these things, okay? Uh-huh. Tuangalie kuhusu hivi vitu. Talk about that. Tuangalie kuhusu hivi vitu, kuhusu hivi vitu. Tuangalie kuhusu hivi vitu, tuangalie kuhusu hivi vitu. Haya. Sasa tunasema kwa mfano, unajua charge ikiwa na move within the fields, eh? Charge ikiwa na move within the fields, cha kwanza tunasema kuhusu the experimental formula, experiments bana zinaonyesha kwamba kama charge ikiwa na move within the fields, let's say this is the north and this is the south, this is the south. Manake siku zote fields zinatoka north to the south, north to the south, north to the south, north to the south. These are the fields. Sasa kama haka ndo ka charge kangu, let me consider haka ni ka positive charge Q. Kana move up to the fields. Sasa kama katoka kanapita kwenye fields, nini ambacho kinategemeana hapa? Tunasema kwamba let me say labda hapa kana move kwenye angle fulani, kana move kwenye angle fulani here na fields like this, kanatengeneza angle fulani hapa, manake kanakatiza au kana velocity fulani ambapo kanakatiza huko. Kwa kuna angle fulani ambapo kanatengeneza na fields. Ehe. Sasa hii charge ikiwa na move, experiments zinaonyesha kwamba force ambapo kata experience kakipita kwenye fields lazima kasikie force, ka experience the force. Hiyo force ni direct proportional na intensity yake. Kama charge ni kubwa, labda ni 5 coulomb, itakuwa ni different na 0.1 coulomb, eh? Manake ukiwa na magnitude kubwa ya charge, manake force pia itakuwa kubwa. Lakini pia factor ya pili ni kwamba force ni direct proportional na sin component ya velocity. Manake hii sin component ni component ambayo itakuwa ni opposite na angle yako ambayo itakuwa ni ehe. Lakini cha tatu tunasema kwamba force is direct proportional to magnetic field intensity au the density kama unakumbuka. So talking about the B, kama hapa sumaku zina nguvu sana, maanake ndio force itakavyozidi kuwa kubwa, intensity ya charge, lakini pia na component ya velocity ambayo iko perpendicular, ni perpendicular component, perpendicular component. Ehe. Kwa hiyo sasa tukiunganisha hizi two equation from the experiment, watasema Q utasikia ni B Q V sin of angle theta.
Kwa nini ambacho hapa tunajifunza? Tunajifunza kwamba bana, kama itakuwa ni velocity component, itakuwa ni hii ndio formula ya kutafuta force. Maanake force will just be who? B Q V sin of theta. Maanake kama theta, if theta will just be equal to 90, maanake force tutapata ni nini? B Q V. Maanake tutapata the maximum force kama itapata ni 90, maanake ikiwa imetengeneza angle 90, ikiwa hivi perpendicular au 90 to the field, hapo maanake tutapata ni BQV. Lakini how about if the field makes the velocity makes the angle which is equal to zero, so sin ya zero maanake itakuwa ni nini? Ni zero. Kwa maanake the force will just be equal to zero. Mm-hmm. Kwa hiyo ikiwa kumbe parallel au anti-parallel, maanake will not experience the force, kama ina move parallel to the field or anti-parallel, parallel or anti-parallel, parallel, manake hapo will not experience the force. Okay. There we go, there we go, there we go. Sasa kutoka hapo tunaongelea kuhusu the experimental force. Najua hapo sasa umeshanielewa about the formula, lakini sasa tuangalie kuhusu the motion kwamba charge bana ikiwa ina move to the field huwa inakuwa na motion za aina tatu, motion za aina tatu depending na angle ambayo imeingilia. Kwa hiyo tunasema motion of the charge, motion of a charge in magnetic field, in field in field in field in field. Ya kwanza tunasema bana, unaona charge ikiwa inaingia kwenye field, ikiwa inaingia such that inaingia perpendicular to the field, perpendicular. Kwanza kunakuwa na motion za aina tatu. Motion ya kwanza ambayo tunakuwa nayo inakuwa ni straight, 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 straight. Ya pili ni circular, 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 na ya tatu tunasema huwa inakuwa ni helical form, helical form. Sasa tukiongelea kuhusu straight hapa ni kama maana yake hii charge yako, let's say here is north and here is the south. Maana yake kama charge yako itaingia katika angle ya zero, maana yake charge inatoka huku kwenda huku. Hii charge now ina move from here to here, maana yake itakuwa theta ni sawasawa na zero. Ikiwa theta ni sawasawa na zero, this means kwamba itakuwa ni straight, kwa sababu force yako utakayo experience itakuwa ni BQV sin of theta. Ukiweka hapa zero, maana force unapata zero. Kwa ndio maana itakuwa straight. Na hii itatokea kama kuna condition mbili, either parallel or anti-parallel. Parallel or anti-parallel to the field. Tuko pamoja? Talk about that. Kuna kitu kingine ambacho ni circular. Circular hii inatokea tu pale ambapo angle yako ni 90, pale ambapo tu angle yako ambapo charge imeingilia ni 90, maanake this is just the theta is just equal to 90 news. So ikiwa theta is sasa na 90 news, maanake hapa itakuwa ni maximum. Kwa ikiwa inaingia hivi charge yako hivi, inaingia hivi charge yako, this is the charge, maanake kumbe kinachoenda kutokea hapa, the force will just be the maximum, ambapo sasa hii huwa inapelekea kitu kinaitwa circular motion, circular motion. Na hapa nini ambacho kinatokea kwenye circular motion? Unajua ikiwa inaingia hivi, maanake inavutwa, kwamba inaanza kuzunguka in a cycle, making a cycle tayari. Kama hii ndio charge inaanza kutengeneza cycle, maanake ujue tayari ina centripetal force. Nini ambacho kinatupatia centripetal force? Ni ile magnetic force now. Magnetic force ikisababisha the force toward the center, tunajua kwamba mv square, the centripetal force, is just equal to magnetic force ambayo ni BQV. V na V wanaisha. Kwa unaweza kuambia tafuta radius ambayo patatengeneza, maanake utapata radius sawa na nini? Na mv over BQ. Are you there? Yeah. Okay. Au wanaweza kukwambia utafute frequency. Eh? One of the thing watakwambia utafute the radius, that's the first thing, that's the first thing, that's the first thing. Lakini pia wanaweza kukwambia utafute the frequency. Frequency maana yake kutokea kwenye velocity wale mliosoma circular motion, maana yake utasema kwamba bana, okay, talk about the frequency. Haya, let me talk about this. Maana yake itakuwa ni B Q R over who? Over M. Lakini velocity ni nani? Velocity maana yake itakuwa ni W R. R na R wataisha, maana yake I just have 2 pi f itakuwa sasa na nini? Na BQ over M. Aha, kumbe frequency now itakuwa ni BQ over 2 pi m. That's about the frequency. That's about the frequency. This will be the factor number 2, which is about the Frequency, eh? The factor number two, which is about the frequency. Okay, talking about that, maanake tunaweza kuongelea kuhusu the period, eh? Period maanake will just be the inverse, eh? Period will just be the inverse for the frequency. Talking about that, maanake nitasema kwamba bana, okay, let me talk about the period. Maanake period itakuwa ni inverse ya frequency. Bali frequency maanake tumepata nini? Frequency maanake tumepata ni sawa na kitu gani? Frequency is just equal to B Q over 2 pi m. Kwa nikiongelea kuhusu now the period, maanake itakuwa ni 2 pi m over who? Over B Q. That's about the period. That's about the period. Okay. Let's move on. Hapo tulikuwa tunaongelea kuhusu the circular motion. Motion ya tatu ni helical motion. Talk about the helical motion. Helical motion. Helical motion. Tuongelee kuhusu the helical motion. Hii ni motion ya tatu ambapo charge ikiwa kwenye field, ikiwa imeingia kwenye angle yoyote theta. Ikiingia kwenye zero pale itakuwa straight. Ikiingia kwenye 90 maana yake itakuwa ni circular motion. Lakini ikiingia kwenye angle yoyote ile apart from zero, apart from 90, itaanza kutengeneza the helical motion. Helical motion is the combined motion ya circular motion na linear motion. Maana yake ukiwa kwa mfano imeingia kwenye angle fulani, ikiwa imeingia kwenye angle fulani across the fields, labda tuseme hizi ndio fields, hizi ndio fields, hizi ndio fields, hizi ndio fields, hizi ndio fields. Maanake imeingia kwenye angle fulani, maanake ujue itaanza ku undergo the helical motion. Helical motion maanake ni combined linear motion na circular motion. Hiyo tunasema the helical motion. Kwa maana yake kuna component ambayo velocity yake kama itakuwa imeingia kwenye angle fulani, maana yake hapa itakuwa ni v cos of theta na itakuwa na component ambayo ni v sin of theta. Ehe, talking about that, hii inamaanisha kwamba hii v cos theta ndio itakayokuwa inatupatia the linear motion. While this v sin theta ndio itakayokuwa inatuprovidea the centripetal forces hapa, itakayokuwa inatuprovidea the centripetal forces across hapa, the centripetal forces v sin theta zitakazokuwa zikisababishwa na centripetal forces. Okay, let's discuss them. Let's discuss the helical motion. Let's discuss the helical motion here. Let's discuss the helical motion here. Let's discuss about the helical motion here. Okay. Talk about this, tukiongelea kuhusu the linear motion. Tuanze kwanza na circular motion, eh? The circular motion. Tukiongelea the circular motion. Talk about the circular motion, manake kumbe kitakachosababisha hapa the centripetal force tutakubaliana kwamba ni v sin theta. Kwa kumbe kinachotupatia the centripetal force ni v component ile ya y ya vertical over r, manake itakuwa mv square over r centripetal force, lakini itakuwa ni sawa na nini? Na the centripetal force ni nini? Ni BQV kwa sababu ni magnetic force, au vipi? Lakini V ni V wa Y. Talk about that, manake V wa Y, V wa Y ita cancel. So talk about the radius for example, manake itakuwa ni BQ V, itakuwa ni BQ, V manake itakuwa imebaki huku. Tukiongelea radius manake tuta make the subject r, r aje huku, manake V na V watakuwa maisha, manake itakuwa na mvy over who? Over BQ. Hapo ndio tutakuwa nimepata the r, au manake hii vy ndio itasema mv sin of theta over nani? Over BQ. That's about the r. Okay. Tukiachana na hapo, maana yake naweza kusema sasa how about the frequency now? Manake najua bana, kumbe BQR kutokea hapa juu nao itakuwa over m ndio sasa na VY. Who is VY? Is WR. Who is W now? Is 2 pi f r. Maanake itakuwa ni sawa na nani? Na BQR over m. R na R wakiisha, maanake kitu ambacho kinaenda kutokea hapa sasa, R na R hapo wameisha, R na R wameisha, manake nini ambacho kinaenda kutokea hapa? Kinachoenda kutokea ni kwamba tunatoa R na R wakiisha, manake itakuwa na BQ over M lakini over 2 pi, alafu hii ndio itakuwa kuwa nini? Frequency. Okay. Sasa nikisema hivyo, manake kumbe period pia naweza nikasema ni 2 pi m over nani? BQ. We discussed this in a circular motion kama unakumbuka. Ehe, that's no problem. Lakini unatakiwa kujua about the helical motion. Talk about the helical, no, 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 the linear motion in a helical form. Linear motion. How about the linear motion? Sasa ikiwa inaenda linear motion, vitu ambavyo huwa wanakwambia utafuta hapa ni pitch. Pitch is just the distance between the two successive turns of the helical motion. Kwa kama kwa mfano inazunguka hivi, hebu angalia hapo nipate. Watakuuliza kuhusu the pitch. Pitch, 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 pitch. Pitch manake ni kama kutokea hapa kufika hapa kwenye two successive turns. Kutokea hii turn ile inayofuata utafute the distance between these two turns. Hiyo ndio tunaita the pitch. The pitch is the distance between the two successive turns. Maanake hii pitch utaipataje? Maanake uta consider the linear component ya velocity ya charge ikiwa ina move within the circular motion. Maanake tutasemaje? Tutasema bana, kumbe talk about the pitch.
Pitch maana yake itakuwa ni nini? Itakuwa ni V cos wa nini? Wa theta times nani? The period. Ambaye period tulimpata ni sawa na nani? Na 2 pi m over nani? Over BQ. Lakini kumbe itazidisha kwa velocity ambayo ni V cos wa nani? Wa theta. Hapo nakuwa nimepata nini? Pitch. That's about the pitch, okay? Tumeangalia kuhusu the what we say the motion, tumeangalia motion ya charge, lakini pia tuliangalia kwamba the experimental formula. Now let's look about kwenye charge tuangalie kuhusu, tumeangalia motions, tumeangalia the experimental formula actually. Kwa hiyo tutaangalia kuhusu how if the charge moves, how, no, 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 we haven't determined the direction for the force, eh? Okay, let's determine the direction for the force. Direction ya force, charge ya force on the charge ikiwa ina move within the magnetic field huwa ni right hand palm rule. Maana inasema kwamba ukinyoosha vidole vyako vya mkono wa kulia kiasi kwamba hivi vidole vyote vina point direction ya magnetic field, hii ni gumba iko na point direction ya velocity. Now this palm will just point to the direction of force. So we just saying, when the right hand, the direction, let's determine the direction of fields, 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 fields. Kwa tunasema kwamba bana, when your right hand is just extended, mbili, tatu, nne. Oh, mkono hii imekuwa mdogo. Okay, let's put this. Sure. Yes. Eh? Sasa when you extend your right hand such that the fingers points to the direction of the face while the thumb points to the direction of the velocity of a positive charge, then the palm will just point to the direction of the magnetic force. Meaning we have just determined the direction for the magnetic force. Hmm. Hey, that's about the direction. So it's about the direction. Another thing ambacho tunatakiwa kuangalia kuhusu the force on the charge is when the charge is just moving parallel to a current carrying wire. When a charge, let me write by using the black one, black one. Mm-hmm. So the charge, yeah, moving parallel, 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 parallel to the current carrying wire, current carrying woo, wire, to the current carrying wire. Sasa manake angalia hapa, ita depend na aina ya charge, kama ni positive au ni negative, na kama ina move parallel, manake in the same direction au in opposite direction. Angalia hapa, manake tuanze na kesi ya kwanza, kama ni positive charge, for positive, no, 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 let me consider two points. Niseme kuhusu ikiwa ina move in the same direction au ikiwa ina move in the different direction, alafu nitakuwa na consider zote direction. Maana nitakuwa na consider hapo hapo kwenye positive na negative. Okay, let me discuss it. Kwa mfano hapa sasa niseme ni positive charge, hmm? Maana hii ndio current carrying wire ina I, alafu haka tuna ka positive charge kana move in the same direction, maana same direction na current. Maana kinachotokea ni kwamba according to fields right hand grip rule inasema kwamba ukiwa na umeme maana unasafiri hivi, maana fields zitakuwa zinaenda hivi. Kwa hiyo kumbe fields za huyu umeme zitakuwa zinakuja hivi, fields zitakuwa zinakuja hivi. Na hii charge kwa sababu kama ni positive inaelekea huko, maanake pia na umeme wake unaelekea huko. Tunajua charge umeme huo unaenda kwenye direction ya positive charge, si ndio? Maanake tunamaanisha kumbe umeme wake na huyu itakuwa inaenda hivi, maanake kumbe field zake pia zitakuwa zinakuja hivi, field zake zitakuwa zinakuja hivi, field zake zitakuwa zinakuja hivi. Oh, maana kama fields zinakuja hivi, kumbe hapa katikati zita cancel, zitakutana hivi, zita cancel. Maanake ziki cancel, kumbe hapa tutatengeneza the weak fields, hapa tutatengeneza weak fields. Akati huku kutakuwa na strong fields. Hivyo itapelekea kwamba hizi strong na huku strong zita push pamoja. Kwa hiyo hicho ndio kitu tunaita the attraction. Kwa hiyo maanake charge ikipita in the same, the positive charge ikipita in the same direction with that of a current carrying wire, alafu wako karibu parallel, charge itavutwa toward the current carrying wire. Lakini how about the negative? Maanake will just be the opposite. For negative maanake utasema kwamba unaona hii ndio wire inasafirisha umeme kwenda juu, alafu hapa kuna ka negative charge kana move in the same direction, kenyewe kanako kana move hivyo. Oh, Manake umeme kumbe utakuwa umeme wa hii charge utakuwa unaenda chini. Manake kama unaenda chini, manake field zake zitakuwa zinaenda hivi. Kwa kumbe field za haka ka charge zenyewe zitakazokuwa zikitengeneza zitakuwa zinaenda hivi, zitakuwa zinaenda hivi. Wakati huyu manake kama anaenda hivi umeme wake huu, manake hizi fields zitakuwa zinakuja hivi. Manake kumbe fields zitakuwa zinakuja hivi. Unaona kumbe zote zinaenda in the same direction hapa the middle. Kwa manake zitatengeneza kitu tunaita the strong fields. Kwa hapa tutatengeneza strong fields. Wakati huku manake ni zitakuwa ni hapa zime add up, manake zitakuwa ni strong kuliko huku. Kwa hiyo hapa nini ambacho kitatokea ni kwamba they will just push back, manake repulsion will just occur. Kwa hapa repulsion, repulsion. Kwa for negative kama zitakuwa they moving in the same direction, manake itakuwa ni repulsion. Okay. Let's go kwa mfano ikiwa ni in different direction. Let's discuss kama itakuwa ni in different direction. Kama the charges now are moving in the opposite direction, in the opposite direction, in the opposite direction. Maanake let's consider kama on the opposite direction, talk about the opposite direction. Namba mbili, opposite direction, talk about the opposite direction. Maanake kama ni charge, kama hii ni waya, maanake inasafirisha umeme inaenda hivi juu, maanake kuna charge ambayo ni positive, lakini yenyewe inaenda in opposite direction. Yeah, velocity yake inaenda downward. Maanake the current ambayo itakuwa hapa, maanake ita generate the fields ambazo zitakuwa zinaenda hivi. Talk about these the fields zitakuwa zinaenda hivi, fields zitakuwa zinaenda hivi. Maanake this positive charge kama itakuwa hivi, maanake fields zake zitakuwa zinaenda hivi. Maanake kumbe hapa katikati tutatengeneza the strong fields, kwa sababu zote zinakuja kuungana hapa. Maanake hapa tutakuwa na strong fields, na kama tuna strong fields, usisahau maanake huku zitakuwa ni weak, kwa sababu huku itakuwa ni moja moja, wakati hapa ni summation ya zote. Kwa maanake kumbe kitatokea kitu kinaitwa repulsion, repulsion occurs, repulsion occurs. How about hapa ikiwa ni positive na negative? Hapa maanake tumediscuss about the positive. How about the negative? Maanake kama tuna waya hapo unasafirisha umeme kawaida unaenda kule juu, lakini hapa tuna negative charge, lakini yenyewe inaenda in opposite direction na hiyo. Maanake ikiwa na velocity huu, maanake kumbe hii umeme wake unaenda juu, maanake the fields zitakuwa zinaenda hivi, maanake kumbe fields zitakuwa zinakuja hivi, fields maanake zitakuwa zinakuja hivi. Wakati huyu hapa maanake kama anasafiri kwenda hivi, maanake umeme wake utaenda chini kwa sababu itakuwa kinyume na negative charge, maanake kumbe field zake zitakuwa zinakuja hivi, field zake huyu kwa sababu umeme unaenda hivi, field zake zitakuwa zinakuja hivi, maanake field zitakuwa zinakuja hivi, za huyu zitakuwa zinakuja hivi. Kwa maanake talk about that, huyu na huyu wameenda in opposite. Why do they add up? Hii maanake field zake zitakuwa zinakuja hivi, na hii maanake field zake kama ni hivi, maanake will just be okay. Maanake nini ambacho kitaenda kutokea hapa? Hiki na hiki maanake okay. Okay. Hii ni negative, si ndio? Kama ni negative maanake itakuwa inaenda juu. Kama inaenda juu maanake umeme wake utakuwa unaenda juu. Kama umeme unakuja maanake fields zitakuwa zinarudi hivi. Oh, tutaka tukosee. So about this maanake kumbe fields zitakuwa hivi, eh? Fields zitakuwa hivi. Kwa hiyo maanake zita cancel out, eh? Fields zita cancel out kwa sababu kama hii ni negative inaenda chini, maanake umeme wake utatakiwa uende juu, si ndio? Talk about that, maanake kumbe hapa zikicancel hapa tunatengeneza kitu kinakuwa ni weak fields. Kama zitakuwa ni weak, manake huku zitakuwa ni strong, zita pull up, manake this will just be attraction, attraction, attraction. Sasa the general concept about the charges because they move parallel to the conductor. Unatakiwa ujue attraction is caused when there is a weak field in between them than the behind them. Na repulsion inatokea kama there is a strong build field kuliko kule behind them. That's the concept, the general concept about the attraction and repulsion. You should know about the positive and negative charges when they are moving opposite or in the same direction. When just the charge moves, you should know it generates a current in opposite. If it's negative, but if it's the positive, it just generates the current in the same direction. Okay. Talk about that, nini ambacho bado sijaongelea hapa? Okay, I've just discussed about the that. How about the Hall voltage? Hall voltage or the Hall effect. Let's discuss about the Hall effect. Yeah, Hall effect. Hall effect. Talk about the Hall effect actually. Tukiongelea kuhusu Hall effect, let me look here.